Na wanakuambia kwamba wazazi waga hawagombani, ila wanapeana nafasi tu ya kupumzika kwenda huku na kule, na ndicho ambacho kinaendelea kwa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz.
Mhm, mhm, mhm. Mm. Nilikutana na meme moja inakwambia kwamba usije ukathubutu kuoa mwanamke ambaye tayari ana mtoto na mwanaume mwingine. Kuna ukweli kwenye hili swala?
Actually ni kama wanapasha viporo hivi sometimes. Kuna msemo mmoja kwa wanasema zamani, sema nimeusahau, lakini ni watu ambao ni ngumu sana kuachana.
Na watu ambao tayari wana watoto.
Kwa sababu mtoto anawaunganisha. Imagine kwa mtu mimi kama mwenye kamoyo kadogo, kwa kitu kama kile ambacho anakuwa anafanya Diamond, yani hata kama kupiga picha na wivu.
Wivu.
Kwa hiyo naweza nikaumia sana. Sasa sijui inaweza ikawaje kwangu.
Diamond Platnumz baada ya kutoka Marekani alikuja Tanzania, sio?
Yeah, alirudi nyumbani Tanzania na tuliona alipokuwa anaposti nyumba yake, kaposti gari kama ambavyo unajua ni mtu wa kujifaragua sana kwenye masuala ya umiliki.
Yeah.
Kwa hiyo tuliona picha anazoziposti.
Yeah, sure. Na
Hatimaye siku ya jana tena tukaona vitu vipya.
yuko zake South na Zari anaonekana ni mwenye furaha sana.
Yeah. Actually mara nyingi Zari waga anakuwa mwenye furaha sana. Yaani ukimwona tu yuko na Diamond waga anakuwa ni mwenye furaha. Sasa sijui ndo anaonyesha ile kwa watoto zao kwamba baba na mama wako pamoja, wamefurahi kuwa na sisi, yeah.
Lakini kwa takwimu ambazo zinaonyesha ni kwamba Zari alimpenda sana Diamond Platnumz.
Kwa wanavyosema.
Mhm.
Na nakumbuka Mange Kimambi alikuwa anamsema sana Zari kutokana na kuwa moja ya wanawake ambao wamezaa na Diamond ambao wamestaki bado kwa Diamond, kwa sababu Zari ndo mwanamke pekee ambaye amezaa na Diamond ana uwezo wa kuenda nyumbani kwa Diamond.
Mm. Mm. Mm.
Zari ndo mwanamke pekee ambaye anakutana na Diamond mara nyingi. Kwa hiyo yani wanapost na picha.
Tofauti na kina Hamisa.
Naam, Hamisa, kuna Tanasha, kuna Malkia Karen wanavyosema.
Hizo sizijui hizo za Maria, hizo sizifahamu. Lakini habari ambazo zilikuwa zinasambaa sambaa ni kwamba huenda Diamond Platnumz atamuoa Zari the Boss Lady, kwa jinsi ambavyo nilikuwa nasikia watu wa familia na nini.
Yeah. Lakini hapa majuzi si Zari aliposti bwanake mpya.
Zari utamweza bana, Zari mitandaoni hapotei, apoi.
Yaani kwamba anataka asichache.
Sasa sema Zari ana watoto lakini ila mume wake ndo alisha
Ya, na watoto. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinamchanganya Diamond, mume wake alipokuwepo ilikuwa inasemekana kuwa bado Zari alikuwa anampiga mapicha picha Diamond.
bado.
Kwa hiyo saizi Diamond amekuwa ndo kama main character mwenyewe, kama ni bonge la movie, yeye ndo mhusika.
Okay. Yeye ndo anashikilia msikanyo wenyewe kabisa.
Ya, kwa sababu wale watoto saizi Diamond ndo anamwona baba yao.
Yeah, sure.
Kwa sababu akirudi kuwatembelea wale wadogo zao, lazima na wenyewe watasalimiana nini. Na actually hata kipindi baba yao yupo, Diamond alikuwa bado wako vizuri, kama ulikuwa unaona mpaka wanaposti video wanaimba nao. Kwa hiyo alikubali pia Diamond kuwa baba wa wale watoto.
By the way, kwa jinsi ambavyo wewe unaona couple ya Diamond Platnumz na Zari, unaionaje?
Kapu ya Diamond Platnumz na Zari kama itarudi au ipo, ni kapu ambayo waga wanaitem kama kwamba inakuwa ni kapu yenye mafanikio makubwa kwa Diamond.
Umeona lakini video clip hizo zinazosambaa, jinsi ambavyo familia ina furaha, picha zime, yani shangwe.
Zari kabisa anaonekana shavu mpaka mwisho. Diamond
Yani yuko yani unajua kuna vile vitu unafanya unaogopa, lakini yuko free.
anajiandaa. Lakini imefika point, unajua mmeshakuwa wazazi, afu unajua maisha ndo haya haya. Inabidi ufurahi tu. Wakina Tiffah ndo wale watoto zake, hana watoto wengine. Wakina Dylan ndo wale wale. Lakini mimi kitu ambacho kinanichanganya bado mpaka kesho, tunamwona Diamond tuna Tiffah na Dylan, kwa nini akiwa na wale watoto wengine mara nyingi waga posti?
Kama
Kwa mfano mtoto wa Tanasha, Kenya ni jirani sana, amemposti kwenye birthday tu.
anaposti bwana. Anaposti. Anaposti matukio makubwa makubwa anaposti.
Yaani unajua no.
Yaani ndo uelewe sasa. Ujue wanakuambia kwamba kuna kupata mwanamke ambaye ana akili ya maisha.
Kwamba unataka kusema
Unajua, ngoja, yani sita kusema hicho ambacho nataka kusema, lakini tayari kuna vitu ambavyo vinaonekana kabisa Zari anavyo. Ndio maana unamuona Diamond Platnumz anapokuwa na Zari kidogo anakuwa na confidence kubwa sana. Unajua Zari sio kwamba hana maisha. Zari hatafuti pesa. Umenielewa? Yaani hana kitu ambacho anaweza akakitegemea kwa Diamond Platnumz.
Kwa Diamond.
Umenielewa? Ni kwamba ni mapenzi ya mtu na mtu na kulea labda familia. Umenielewa? Kwa hiyo hata ukiwauliza watu walioenda age kidogo, wakitaka umchagulie Diamond Platnumz mwanamke ambaye amezaa naye afunge naye ndoa, watarudi kwa Zari.
Kwa nini?
Kwa sababu ni mwanamke. Yaani tayari ni mwanamke
Ambaye tayari ana mafanikio.
Achana mafanikio, tayari ni mwanamke ambaye amekamilika kwenye sekta nzima ya mwanamke. Ukija kwa mtu kama Hamisa, bado ana mambo mengi, yani bado ana ubinti.
Kashapitia mambo mengi sana. Yaani kwa nini unasema Hamisa?
Sijui kama unaelewa.
Yeah, of course Hamisa ni
Tanasha pia bado ana ubinti. Umeelewa?
unajua Hamisa kwa Zari ni mdogo sana.
Ndio maana nakwambia yani kuna ubinti ndani yake. Ndio maana anatakiwa apate mtu ambaye sasa anaweza kumtuliza. Sasa Diamond Platnumz kwa sasa hivi anatakiwa apate mwanamke ambaye yeye ndo atamtuliza. Sio Diamond ndo amtulize mwanamke, ila mwanamke ndo amtulize.
Ambaye Diamond.
Ndo kama Zari jinsi alivyo. Yani yuko cool. Yani sidhani kama pale hakuna mahusiano. Mahusiano yapo makubwa sana.
Okay, kuna baadhi ya watu walifunguka wakasema huenda hichi ambacho alikifanya Diamond Platnumz ni kama kuonyesha niseme nini? Kuonyesha revenge au kufanya malipizi kwa Tanasha Donna.
Kwa nani tena?
Inasemekana kwamba Tanasha Donna kwa sasa anatoka kimapenzi na Omah Lay.
Okay. Sidhani kama Diamond Platnumz atakuwa na wivu na Tanasha.
Unajua tayari ni mzazi mwenzie, na inasemekana kwamba Diamond ni mtu ambaye alimuomba hata Tanasha aweze kushiriki kwenye kazi yake, ila Tanasha akawa amekataa, akaona siwezi kurudi. Na kumbuka hata Zari, nani Mange Kimambi alimposti Tanasha na kumpongeza kwa kitu ambacho alikifanya.
Okay.
So inawezekana kuwa ambacho kilitokea ilikuwa ni planned kabisa kwamba nitamuonyesha huyo mwanamke.
Lakini sidhani kama inaweza ikawa ni plani kwa sababu ambazo zimeshawahi kutokea. Sio mara ya kwanza Diamond anakutana na familia yake, sio mara ya kwanza anaposti, umenielewa? Ni kila mara amekuwa akifanya hivyo, akionyesha upendo na watu tunapata content kama hivi, tunapata kuwazungumzia na vitu vingine kama hivyo. Na kwa Tanasha ukifuatilia vizuri, sababu ambazo ziliwahi kusemekana kuachana kwa Diamond na Tanasha zimekuwa ni sababu ambazo ziko nje kabisa na haya mambo ya mahusiano. Tofauti na Zari ambaye tunafahamu Zari aliamua kuachana na Diamond Platnumz kutokana na kusikia amezaa na Hamisa, umenielewa?
Okay.
Ya, kwa hiyo ni scenario tofauti kabisa ambayo ipo hapo.
Okay, unahisi bado mashabiki wa Diamond wanampenda Zari the Boss Lady au mashabiki wa Zari wanampenda Diamond?
Zari hajawahi kuchukiwa na mashabiki. Tena ukizingatia na watoto ambao wako vizuri, umenielewa?
I say.
Unajua mtoto anaweza kufanya ukawa unapendwa tu na watu. Ukimwangalia Tiffah ni mtoto ambaye yuko charming, na yeye pia jinsi ambavyo anamlea na nini, hana ubaguzi wa vile na vile, umeelewa?
Yeah.
Ya, mitandao ya kijamii inasema mambo mengi sana kwamba mtoto ana furaha, ana akili, unaelewa? Vitu vingi sana anakuwa anaviposti. Kwa hiyo Zari hajawahi kupunguza mashabiki hata kidogo. Yaani hajawahi kuwapoteza mashabiki zake.
Kiukweli nimeona hata hapa kwenye Instagram kuna jamaa anaitwa Samir Hassan aliandika hivi, warahi mrudiane, wewe na Diamond mna make good couple.
Yeah.
Yani amevutiwa zaidi na mahusiano ya Diamond na yeah, ni
Ni bonge moja la kapo. Yaani kwa Diamond Platnumz ukimtoa Wemasepetu, kapo ambayo ni the best kwake ni ya Zari the Boss Lady.
Yeah, of course ni couple ambao watu wengi waga wanasema kwamba Diamond akiwa na Zari hata akili waga inatulia kwa sababu ya na nyota yake waga inang'aa zaidi.
Kuna nyota fulani hivi. Wanasema usikosee kuoa tu.
Ya, naona wengi wanasifu hapa kwenye comment. Kuna mmoja anasema you two look together sijui nini, Vingereza vingi sana, ila wengi wanaonekana wamevutiwa na,
Uingereza vingi wanavutiwa sana na kapu ya Diamond Platnumz pamoja na Zari.
and of course wewe mwenyewe unaweza kuwa unavutiwa, lakini nini maoni yako juu ya hii couple? Unadhani Diamond anastahili kurudiana na Zari the Boss Lady au Zari the Boss Lady anastahili kurudiana na Diamond Platnumz ili waweze kuendeleza maisha?
Ungeniuliza hilo swali mimi ningesema wanastahili kurudiana wale familia.
Je, unaungana na Mr. hapa kwamba naye wanastahili kurudiana? Cha msingi usiache kusubscribe.